Hi guys, hope you're doing well. My name is Trudy Kitui, the queen of online media, and of course, I'm with your one and only.
My name is Shiko Gitau from SPM Buzz, na leo tumeona tuingie kwenye ground sababu mambo ni mingi.
Yani, mambo ni mengi lakini sasa hii hata si planned.
I know.
Na kumbe Ringtone anatembea kila mahali na Bible. Leo ndo nime prove cause hii si kitu tulipanga, si interview tumepanga.
By the way, yeah.
Mkiona hata hatuna mics. Tumekuwa tu shughuli shughuli zetu pale Urban Wheels tukajikuta tuko na msanii hapa.
Msanii.
So Ringtone, ukoaje?
Yes. Niko poa, nashukuru Mungu.
Uh-huh.
Sisi tunaendelea bado kusukuma injili.
Do you work with this everywhere? Because it's shocking that this wasn't planned.
Yeah.
Lakini coincidental, okay, ni coincidentally ama tutaiwekaje?
Yeah,
Sasa mimi msini, unajua sometimes mnafikanga mahali mnaona juu niko fashionable kama Bahati, mnafikiri mimi ni kama yeye. Unajua Bahati yeye anatembeanga na chupa ya pombe kwa gari. So mimi natembeanga na Bible. Ukiangalia Willy Paul anatembea na mapacket za ma CD za kufanya usherati.
Ulijuaje?
Si naingianga kwa gari ya Willy Paul. Kwanza kwa gari ya Willy Paul huwezi ingia kama wewe ni mtu huwezi ingia, ina harufu mbaya sana.
Okay, sawa. Hiyo story ni refu sana, tukiingia hapo I think tutaileta baadaye, but
Mimi nishaingia. Niliingia kwa gari ya Willy Paul, ni karibu ni suffocate. Willy Paul apunguze usherati. Hiyo gari unajua hapana, Willy Paul ajue kwamba Mungu alimpatia gari atumie kama usafiri, si kitanda.
si umuombe basi.
Willy Paul hapana. Willy Paul. Hata kama tu interview, hebu kwanza tuanze kuambia Willy Paul apunguze usherati.
Mwambie basi.
Willy Paul punguza usherati.
Si umuombe. Kwanza unatembea na Bible, unafaa kumkalisha chini umuhubirie, umuombe.
Nimemuadvise apunguze usherati. Willy Paul punguza.
And I think we'll just go direct to our question and the concern from people and from us.
Yeah, and the concern. Yeah.
Chama, huwezi tembea na Bible hivi kila mahali utuambie unakosa bibi. Na umesema na kwani maombi yako ni kama yanafikaga tu sijui wapi yakirudi chini?
Ulikosea Mungu wapi?
Kwa sababu this is the third, I think the third or fourth times Ringtone anatafuta bibi.
Yeah.
Hii ni mara ya pili jamani. Niko na nafasi. Bado mimi ni mchildren. Niko na nafasi ya kupata bibi.
Ringtone, uliandika hapo you're 27 years old.
Sasa
Let me,
Umesema we ni children, na tukiangalia pale comment section watu wamekasirika sana
yeah.
msifocus na wasabasi na watu wa roho mbaya.
No, no.
Msifocus nao. Focus na mimi. Mimi nimewaambia miaka yangu ni hiyo, nimepunguza tu miezi yenye niliteseka kidogo tu. But mimi niko very children, 27.
Kuna msichana pale aliandika akisema kwamba alisikiza ngoma yake ya kwanza akiwa class 2 na sahii ako 26.
Plus 2. Yeah.
Kuna mwingine hapo, unajua hata wewe hujasoma zote. Mimi ndio kuna mwingine hapo ameandika akasema niliimba akiwa nursery na saa hii ako 67. So wanaandika wengi. So pale msichukulie serious sana comment.
Yeah.
Comment section ni mahali pa watu kujibamba. Watu wanaandika chochote.
Your year of birth?
Sijui, sikumbuki.
Hukumbuki?
Utakosaje kukumbuka ukumbuke miaka?
Basi hamjui historia, basi hamjui historia yangu. Nimetoka far. So kwa sasa tu focus kwamba mkiniangalia nimeoga, sahii niko smart, unaona sahii hata nimejifundisha fashion. Sahii mkiangalia unaona nakaa vizuri sana. Kwa sababu nimerudi soko kutafuta bibi. Na this time nataka kusettle down. Na niko serious. Nataka munisaidie. Mimi saa hii nawaomba munisaidie. Tafadhali kama unaweza ni introduce kwa msichana unamjua ambaye ni God fearing, ambaye anapenda watu, ako tayari kupata watoto haraka haraka, na niko tayari kusettle in 7 months.
Why 7 months?
7 months kwa sababu sitaki tupige kura kama sijaoa.
But kura iko in a year and some months.
Na ring yeah.
Sasa si ndio? Si unajua kusettle unajua pia inaweza spill over, so umeelewa?
Na nikuulize Ringtone, why are you coming to public kuuliza wakutafutie bibi? Wewe mwenyewe haujajaribu kukutana na warembo pale ukamo like Ringtone, you have everything. Na unajua unatembea sehemu sehemu, sometimes unakuaga pale TikTok live na kuaga comment section yako mademu wanasema Ringtone pin location nini nini, mbona unakuja kwa public kutafutiwa bibi?
Sitaki mnifungie mtu nje. Unajua Mungu amenichagulia mtu mahali. Sitaki nifungie mtu nje. Na sitaki mtu aseme hakupata nafasi ya kuolewa na mimi. Mimi nimefungua mlango wazi.
Niko tayari kuoa mtu yoyote ambaye anaopenda Mungu, ambaye ako tayari kusettle na yani ukisema unapenda Mungu na tunakuja mpaka kanisani kwenyu. Tunataka mpaka kijijini kwenyu tutauliza kama unaendanga kanisa.
Kuna hii verse ya Bible inasema who he finds a wife,
Finds a partner.
He who finds a wife?
he who finds a wife, iko kwa Bible, umeshikilia hii Biblia.
Partner, partner. Kwani iko wrong ama nimesema iko wrong ama?
Kwani hujui Bible?
Ah, oh, okay, sema kwa Kiswahili.
Anayepata mke,
Anapata kitu kiema.
Exactly.
weka kwa kizungu sasa. He who finds a wife,
Okay. Finds goodness.
Which Bible verse is that?
Eh?
which Bible verse?
Bible verse gani hiyo?
Hii Bible ni kama Ringtone ameshikilia Ringtone.
Ah, wewe. Wacha niwaambie. Unajua mimi niko very funny. Sometimes inakuwa kama comedian. So, sitaki kusema ndio ikuwe funny. Wacha tu nisiseme.
Iseme tu.
Hapana. Pia nyinyi comment section pale tuwekee hapo, he who finds a wife finds goodness ama?
Ai, Ringtone ni kama Ringtone hayuko a good thing, favor from God.
Finds a good thing and obtains favor from God. So iko which nini Bible?
Amen. Ya, sasa tuambie kwa comment section. Cheza na comment section.
Mtumishi
Mwenye anaandika wako, mtu mwenye anaandika wa saba anapata 1,000.
Mtumishi kashindwa.
1000 shilling.
Sawa, lakini hiyo tumekupea zero. Hiyo nayo umeanguka mtihani.
hapo ni kama umelemewa. Okay, which is your favorite Bible verse since we see you with a Bible verse everywhere? And not John 3:16, kindly.
My favorite. Okay.
Not Jesus wept.
Hiyo ndio favorite yangu.
And
Okay, angalia. Hiyo ni favorite. Okay, unajua ukiuliza favorite, ungeniambia niseme another verse kwa kukariri, but to be honest, my favorite scripture kwa Bible ni John 3:16 kwa sababu inasema for God so loved the world that he gave his only begotten son. Unajua kitu ya mapenzi na Mungu kunipenda. Unaona? Hiyo nayo huwezi replace. Huwezi replace na verse nyingine. Hiyo ni special na there is a reason the whole world that is the most popular and the most famous scripture. Kwa sababu gani? Inaongelelea kwa ile mapenzi Mungu alifanya kutupenda sisi. So, lakini niko na verse zingine. For example, kama Psalms 1, blessed is the man who never walks in the counsel of the wicked, and in his blessed is the man who never walks in the counsel of the wicked, and in his light meditates in the day and night. He's like a tree planted by the riverside. Hata nilitengenezanga ngoma.
Hebu sasa iseme bila kuimba.
Bila kuimba, bila kurap.
Blessed is the man who never walks in the counsel of the wicked, and in his delight he meditates day and night. He's like a tree planted by the riverside.
Na nikuulize Chairman Ringtone, kutoka uposti kitu kusema utafutiwe bibi, labda kuna message umepata, kuna calls umepata, kuna wanawake wame DM,
Ah, simu yangu imeharibika WhatsApp na simu yangu imeharibika nini DM zangu, sasa sijaangalia.
hata call?
Simu inaharibika WhatsApp aje?
Simu imeharibika, unajua mimi najua sasa mimi sijaweza kununua kama nyinyi. Unajua nyinyi mko na zile latest phones. Mimi natumia simu ya kitambo. Huwa spend, mimi si value simu sana. Hata ukiangalia mapicha zangu zile na post unapata zingine si nzuri sana kwa sababu mimi simu yangu ni ya kitambo.
Kuna swali Trudy aliuliza hapo awali na ningependa kuuliza sababu hatujapata the right the answer.
The right answer.
Yeah. Why have you decided to do it publicly? Because tunajua labda it's normal for a man, for a woman akipata partner, they'll do it here and there, lakini wewe umeamua ni kwenye mtandao. Je, imekuwa ngumu kwako hata like on your own to look for a
Kusema ukweli, sijui kwa nini wasichana wanitaki. Wasichana nimejaribu sana kutongoza watu, kubembeleza wasichana, hawanitaki. So juu hawanitaki, na mimi nataka pia nayo kuonesha kwamba lazima Mungu ako na mtu wangu.
Mbona unadhani hawakutaki?
Si kwa sababu nimewaita hawakuji kuolewa na mimi.
So wewe unapata wasichana ambao wako na quality zile unataka
Sinawaita. Sasa shida wengine hawana. Mimi nimesema nataka msichana God fearing na ako tayari kuzaa watoto saba, ku in 7 months tuanze safari. Alafu wengine pia wako materialistic.
Sincerely, Ringtone, when was the last time you dated? Sincerely.
Mimi sijai date. Natamani sana kudate.
toka uzaliwe?
Nasikia wivu sana mna date.
So wewe na yani
Tangu kama wewe nimekujua juzi juzi na umedate kama mara 5. Haya, Trudy naye. Trudy nimekujua juzi juzi, saa hii I think uko katika relationship ya 4. Yaani mko na bahati sana. Mnanishinda.
Ringtone, wewe ni virgin? You are virgin? Kabisa?
Ah.
Guys, Tuambie comment section, what do you think about kama
27 years.
Nawaambia mnauliza place wrong.
27 years virgin?
Comment section hapo yuko na watu ambao wengine wamevuta bangi asubuhi, wengine wanauda wakula maudi kuki, wengine wanatoka Meru wamekunywa jaba juice.
Yeah.
Sasa comment section usitake serious.
So unataka msichana mwenye ni virgin kama wewe ama you don't care
Kuna watu watauliza.
Ah, hapana, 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 hapana.
about that?
Hapana, mimi siwekei watu vikwazo. Hata ninasema hata msichana mwenye ako na watoto wanne and less ana qualify kuwa bibi yangu. Msichana ako na watoto wanne, watatu, wawili, mtoto mmoja ana qualify. Alafu mimi hata unajua ukipata msichana mwenye ashazaa hata inakuwa you are sure that atazaa. Unaelewa? Mimi sitaki tena kufanya kubahatisha. Msichana mwenye hajazaa hata kwanza actually ndio turn off. Mimi nataka msichana hata ako na mtoto at least. Tuko sure tukianza safari ya ndoa tutazaa wengine.
Swali, kuna mtu atauliza, since you've mentioned you're a virgin at 27 years. Watauliza, how was that possible? How did you manage to get
Manage.
Grace of God. Yaani ni grace ya Mungu kwa mapenzi na kupenda Yesu.
Sasa okay. Ehe. Sawa sawa, tuta edit. Ringtone, unataka kuingia kwenye ndoa na sasa hivi leo ilikuwa leo ama ni jana, jana Njugush alipost kuwa waliachana na mke wake. Right now they're just taking care of the kids pamoja, and na ni jambo ambalo so many people have felt so bad. Oh, most of the celebrities wanafeel kuwa wanafaa kurudiana. Sasa tunataka kusikia maoni yako kuhusiana na kuachana kwa Njugush na Celestine, na wewe unataka kuingia kwa ndoa na wengine wanatoka kwenye ndoa. What do you have to say about that?
Jambo la kwanza pia mimi nataka kusikia venye wamesikianga kwa ndoa. Mimi unajua sasa pia sijai test ndoa. Nataka pia kusikia venye wanasikianga. Because sasa hata kama wanatoka haimaanishi nitatoka. So pia mimi wacha nisikie wengine wenye wanasikianga. Na nikuwe na harusi. Kwanza mi naona harusi yangu ninataka kuchinja ng'ombe 70, mbuzi 70 na kondoo 70, kuku 7,000. So nataka nikuwe na harusi ya kufana. Sasa nimeweka budget. Budget ya harusi, harusi itakuwa kali sana.
Cheka na hujapata mtu.
Si unajua sisi tunapanga na imani. Alafu
Budget ni ya ngapi hivi?
budget niko na nataka naangalia budget kama 12 million. Na sasa alafu unajua Mungu amenipatia pia marafiki. Ukiangalia kama kuna huyu kijana mwenye Urban Wheels huyo Mkora ni rafiki yangu, najua nikimwomba magari hawezi ninyima. Niko na marafiki so watanisupport, wanasema unaoa lini na saa ngapi, unaona?
When we mention Njugush and Cele, Kenyans are so, I don't want to use the word disappointed, but heartbroken could be the best word with that.
Wako disappoint. Yeah. Are you heartbroken as well?
Mimi siwezi kuwa heartbroken kwa sababu ya safari ya watu ambao nawafahamu, ila naweza sema hivi, nduru za mtaani zinasema kwamba nani Njugush aliachwa, umeelewa? Yani alikosewa ndio akaamua kuachana. Mi nataka tu kuambia Njugush, wasichana wanaompenda ni wengi sana. Njugush bado ni kijana, Njugush ni very young, Njugush ni teenager katika ufalme wa mbinguni ni kijana mdogo, anatoa yani mdogo sana. Njugush anaweza oa bibi mwingine na afanye haraka. Mi najua Njugush is very popular. So Njugush asijitupe. Hata anaweza ni join katika hii kampeni yangu ya kutafuta bibi. Kwa sababu bibi ndiye alimkosea Njugush.
Okay, lakini hatuna, hawajaongea.
Sisi hawajasema.
Sasa mimi ni vile mahali nimesikia
Okay.
Umesikia wapi?
kwa vikao ambavyo nimekaa, Njugush amekuwa na depression kwa muda mrefu kwa sababu bibi ndiye alimcheza, na sijui kama ni ukweli, ninasema tu nasikia Njugush alichezwa. So Njugush nataka kumencourage Njugush, ule mtu mwenye ambaye hawezi kukosea ni Yesu tu. So saa hii Njugush anaweza tafuta bibi mwingine.
Lakini unasema atafute bibi. Tumeona pia leo Obinna amefanya video akisema kuwa akipata mwanamume mwenye akipata mwanaume na Celestine atampiga, na akipata mwanamke na Njugush atampiga. So wewe una advise Njugush apate mtu, lakini naye Obinna anasema kuwa hataki kuona Njugush akiwa na mwanamke mwingine na hataki kuona Celestine akiwa na mwanaume, warudiane.
Mi naweza tu advice, naweza ambia kwanza Oga Obinna, nataka kumwambia Oga Obinna, tafadhali wewe Oga Obinna, mimi, Willy Paul, MP Salasya, watu kama sisi hatuna chochote cha kuadvise Watu ambao wako katika ndoa, kwa sababu hatujaioa. Umenielewa? Sasa vitu zingine tusikuwe na mambo ya haraka haraka. Mi nataka kuadvise Njugush. Njugush hata tafadhali, kama ni advice amekosa sana, aongeleshe Steve Simple Boy, kwa sababu Steve Simple Boy at least ako na bibi, unaona, na ametulia.
Alioa.
Lakini watu kama mimi na Oga Obinna, Oga Obinna achana, Oga Obinna afanye kazi ingine, lakini si mambo ya kuadvise ambao watu ambao wako katika family.
We, okay, sawa. I hope umesikia. So because we don't want to keep you here, tunataka uende uendelee kutafuta bibi. Nataka uongeleshe labda warembo ambao wanakutazama. Do you have a specific tribe ama wewe tribe uko na specific tribe?
Yeah, niko yeah, natafuta niko very tribal. Mi ni mkabila na natafuta msichana ambaye anatoka katika kabila linaitwa the tribe of Judah. Umeelewa? Yani katika Biblia the tribe of Judah. Niko very specific.
Sasa hiyo ni gani surely?
We thought ni Mkisii.
Yeah, Nyinyi mna operate locally.
Utaki Mkisii?
Mi na operate spiritually bana.
Utaki Mkisii?
Mi nasema msichana ambaye anatoka the tribe of Judah.
Which tribe is that? Because hiyo
The tribe of Judah ni wale ambao wameokoka, wameoshwa na Yesu, wanajua Yesu alikuja duniani kuwakufia na wako tayari sana kutumikia Mungu. Hiyo ndio tribe of Judah. Na they are very hardworking.
Okay.
Yes.
Sawa, ongelesha basi warembo hapo.
So mimi
Yeah.
But before that, sorry, hakuna yeyote ambaye umepata ama a few wenye unaweka kwenye mizani already?
Amesema asomi comment.
Mimi kwa sasa nataka sitaki shetani ani confuse. Shetani anaweza nitumia mtu aharibu kampeni yangu. So kwa sasa ndio nimelaunch campaign. Campaign yangu the word iko bado changa. Hata sija launch billboard. Bado
Unaweka billboard?
Unatoa billboard
naweka billboards Kenya mzima.
ya kutafuta?
Lazima kila Mkenya ajue natafuta bibi. Na lazima Kenya, nikioa lazima kila mtu ajue nimeoa, ndio tufunge chapter. So mimi sitaki saa tulieni, nipelekeni pole pole. So I think in the next 2 days na launch the official poster ya kutafuta bibi. Alafu in a couple of days, maybe in the next 5 days na launch billboards Kenya mzima, na hata wale watu ambao wanaweza niwekea posta zangu kwa magari zao, na waomba waniposti.
Ambia Urban Wheels wakuwekee kwa magari.
Bas, bas kabisa.
Na kwa ile nini ulikuwa umeweka qualities. I don't know kama kuna qualities zingine bado unaangalia in a woman that you want to marry.
God fearing, people loving, prayerful person.
Pesa hapa kwa maokoto.
Mimi msichana sasa atanileta pesa gani? Mimi nishamaliza kutafuta mahali pa kuishi, chakula kipo, upendo niko nao.
So you're providing 100%.
Yeah, hata msichana hata asinipende. Mimi hata sitafuti msichana ananipenda. Natafuta tu msichana anapenda Mungu.
Hey.
Kupenda tu hata
Sasa wewe sasa akipenda Mungu asikupende itakuwa aje, Ringtone? Na huyo ni mke ambao unataka ku Do you know a wife is someone you live with forever. Si kitu ambao unapanga kujaribu na utoke.
Unajua kuna watu wengine depending venye unaangalia mtu, kuna mtu anaweza kuwa msichana hapo nje na anafaa kuwa bibi yangu, na kwa sababu media imekuwa ikiniportray njia fulani, upata na maybe ako na perception na mimi, so maybe anipendi. So mimi nataka kusema hivi, sitafuti msichana ambaye ananipenda, natafuta msichana ambaye anapenda Yesu, God fearing, prayerful, ako tayari kupata watoto 7 na ako tayari kusettle in 7 months. Mambo mengine Mungu atatupa neema.
Lastly, swali yangu ya mwisho, what is that one misconception you feel like Kenyans and a lot of people have about Ringtone?
Mimi nadhani wa Kenya, kwa sababu unajua mimi nimekuwa chokora wa street, nimegrow, sikukuwa na mtu wa kuniambia pahali pa kushout, pahali pa kutoshout. Karakta zingine tunazisoma tu kwa mtandao na AI. So sometimes watu wanakuwa na misconception na mimi, wakiniangalia wanaona ni kama najisikia. So lakini kujisikia pia si mbaya. So anyway najisikia. So otherwise Wakenya wanaona ni kama najisikianga. Lakini siku hizi nimelearn kusema oh, ni sawa tu. Kila mtu ajisikie.
Vile anataka.
Bora ujisikie, ajisikie vile nataka. By the way, love starts with you. Jipende, jisikie, lakini usijigambe sana. So tunapunguza. No, so hiyo ndio nadhani hivyo. Alafu lakini I think pia watu, I think Kenyans think that siko serious na kutafuta bibi. Hiyo ndio misconception.
What do you think wanafikiri hivyo?
Are you really serious?
Niko very serious. Mimi nakwambia this time nataka kusettle down. Nataka nitoe jamu. Vijana wengine waoe. Nataka nawaondokea. Please, kama unaweza nisaidia, ni introduce kwa sister yako, cousin, worship leader wa kanisa yenyu, nani?
Mahari uko nayo?
Mahari ipo. Nimeshajipanga, niko ready.
This time niko very ready.
Do you believe in marriage? Marriage works.
Mimi na believe in the word of God kwamba Biblia inasema Mungu angeenda hiyo safari yote ya kuumba Eve kama marriage haingekuwa ina work. I believe in marriage. I believe in marriage ya mwanaume na mwanamke. Si marriage ya mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. I believe in a marriage ya mwanaume na mwanamke, alafu wapate watoto.
Haya, waambie basi warembo wanakupata wapi?
Warembo mtanipata katika DM yangu ambayo ni ya TikTok na niko katika DM yangu ya Instagram. Mimi nataka tu niwaambie wasichana wa Kenya, nimewapea nafasi na Mungu amewapea nafasi. Kupata mtu handsome kama mimi si kawaida. Kupata mtu handsome kama mimi ako single na ako willing kupenda mtu kama wewe, not normal.
Ringtone, unataka mwanamke wa Kenya peke yake ama pia other countries? Ndio tusilimit watu.
Usilimit pia kampeni yangu sasa, si tuende step by step. Na choose Mkenya kwanza. Nikikosa Mkenya ndio nitaenda Tanzania. Nikikosa Mkenya nitaenda Uganda. Na mkinikataa napeleka kampeni yangu Rwanda. Mkinikataa mimi naenda, mtanisikia niko mpaka Burkina Faso. Mimi raundi hii nawaambia nitawasumbua na niwatese mpaka mnipee bibi. Mtanipea masista zenyu. Haya. So nilikuwa nataka kusema hivi. So sitaki, okay, nataka kuambia watu don't take it for granted kwamba mtu handsome kama mimi Mungu amenitenga na ameniosha vizuri na unaona vile nakaa vizuri smart, amenitenga kwa sababu yako. Usilalie hii nafasi. Niko tayari sana kukuoa. Niko tayari sana kuoa sistako. Niko tayari sana kuoa kazini yako. Niko tayari sana kukua in-law wako. Please, chukueni hii nafasi. I want to be in law with you. Please watu. Nataka kuwa, I want to be your relative. Imagine itakuwa furaha sana mimi ni relative wenyu bana. So tafadhali nisaidieni tu. Ukiniangalia kwa wivu utaona ni kama siko vizuri, siko handsome, lakini ukiniangalia kwa macho ya Mungu utaona niko yani among the best handsome people Kenya mzima yani. So niko ready kuoa.
Okay. Sawa sawa, we wish you all the best. Na ukioa pia utuite. Utuite, usikose kutuita harusi. Unajua hata sisi tunakusaidia kutafuta bibi. So ukioa tukumbuke.
Na ninataka sana Mungu anijalie nipate nipate girlfriend haraka haraka in 7 months. Mimi nataka hii Talanta Stadium. Unajua hamjui kwa nini? Nataka kufanya harusi ya kwanza. Nataka kuwa na event ya kwanza, harusi ya kwanza katika history ya Kenya ya mtu, ya msanii, nataka ikuwe ni yangu Talanta Stadium, because serikali iliniibia jina Talanta. Mimi ndio niliimba ngoma ya Talanta. So na pia mimi nataka tu kutumia hiyo Talanta. Mwimbaji wa Talanta amefanyia harusi yake Talanta.
Natumia talanta yangu ili nikalipa, natumia talanta
Yeah. Ambayo Mungu alinipa, natumia talanta yangu ili niweze nipe mabawa.
nipeperushe kama
Na nyinyi wazee mnajua hiyo nyimbo.
Tulikuwa watoto though.
Tulikuwa, yeah.
Pia mimi niliimba nikiwa mtoto.
Ah, Rito,
Niliimba nikiwa mdogo. Hamkuona venye nilikuwa nakaa?
tulikuwa how old?
Nilikuwa very young. Nilikuwa mdogo. Nikawa naimba hata nilikuwa sijui ni lower primary.
Hakuna.
Okay, sawa, sawa, sawa. Thank you so much, Ringtone, for your time. Hata kama tumekuambush, but you know the good thing about Ringtone ni ule mse ukimkuta tu hata kulenga na uzuri anakuwaga na Bible.
Yeah. Ako tayari.
So hakukataa umeshikilia Bible ukatae request inakuwa ngumu.
Lakini acha niseme tu kitu ya mwisho. Enyewe Wakenya nawaomba tu mnichukulie serious. Niko serious, nataka bibi. Aki nisaidieni tu. Nisaidieni tu hata basi mniombee. Haki ya Mungu, nimechoka kukaa peke yangu. Naishi nyumba iko na baridi. Nikaa peke yangu, mimi sijui kupika, napikanga ile kitu najua kupika tu ni chai, nanunua mandazi ya vibandaski huko Ruaka, huko Dhendegwa. So tafadhali tu. Pia mimi naomba tu kabla nitoke katika hii dunia. Naomba tu pia mimi nikuwe na family. Mniombe, nisaidieni tu.
What if plan ya God ilikuwa tu ukae tu hivyo?
Sasa pia wewe sasa unaanza kuvunja watu moyo ama unanitaka? Shida ni nini? So please, mi naomba tu. Mi najua kuna watumishi wa Mungu wananisikiliza. Najua saa hii kuna watu ambao wanapenda God, ambao muziki yangu imeguza maisha yao, wananiwatch. Nyinyi ndio nazungumzia. Wale ambao wananipenda ndio nawazungumzia nyinyi. Mniombee, na kama unaweza ni introduce kwa mtu ambaye unaona anafaa mtumishi wa Mungu kama mimi, ndio tuweze kupeleka injili mbali, tafadhali ni introduce. Na niko serious.
Sawa. Okay, bye guys. We love you. Thank you so much for watching.
Bye.